Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah tunaendelea na muhadhara wetu, na kabla hatujaendelea na habari zetu hizi ambazo tulikuwa nazo za masufi, ningependa tu niwape angalizo kidogo kwa haya ambayo yanaendelea. Angalizo la kwanza ni kuhusiana na maneno ambayo yanapenyezwa penyezwa huko kwa siri siri, kwamba mfano fatwa ya Sheikh Uthaymeen kuhusiana na hii kazi ya dawa ni fatwa ambayo ni ya zamani, na ana fatawa zake nyingine ambazo zinaonyesha kuwa anaipinga hii kazi, fatawa ambazo mpya. Nawapa challenge kama ni wa kweli na wanaikusudia dini, kwanza wazitoe hadharani zile tarehe za fatawa za masheikh, tarehe za fatawa. Ukishajua fatwa hii ilitoka tarehe ngapi, mwezi gani, mwaka gani, na fatwa hii ilitoka tarehe ngapi, mwezi gani, mwaka gani, maana yake iliyotangulia itakuwa ni mansukh na iliyochelewa itakuwa nasikh. Watuletee hizo tarehe tena, naam nazo kweli kweli. Na nawaambia kaeni mkijua haya mnayoyasema kwetu hayajafichikana, lakini kuna mahala tunasubiri, tunaamini one day mtakuja mtaingia hapo sehemu tunapahitaji sana. Sasa mkishaingia hapo, manake hata Musa alayhi salam na Firauni mizozo ile haikuanza katika ule uwanja, hapana, ile ilianzia toka nyumbani. Maajabu ambayo Musa alimuonyesha Firauni hayakuanzia uwanjani, alianzia nyumbani. Musa alipata nafasi na akamuonyesha Firauni, akamwambia, bwana sikiliza, nipe muda, nipe muda na mimi nijiandae. Hiyo siku aliyojiandaa ya kummaliza Musa ndio ilikuwa siku ya kuweza ya kumalizwa yeye. Kwa hiyo kuna siku ambayo naamini ipo siku mtaingia tu hapo mahala. Sasa hapo mkishaingia hapo, manake hata ngedere yule mharibifu wa mahindi, kuna maeneo mengine sio unamfukuza fukuza tu ovyo ovyo, unamlenga lenga, yani unamlengesha aende mahala fulani ili umtandike vizuri mishale ya mbavu. Kwa hiyo nakungojeeni na kusubirini muje siku yake mtueleze tarehe za fatawa. Na kwa taarifa yenu, kuwazushia mashehe ambao walisimama kuitetea kazi hii, hilo hamkuanza nalo kwa Shekhe Uthaymeen peke yake, mlianza nalo kwa mashehe wengi waliopita kabla yake, na fatawa zipo, na ipo siku nitakuja niwaambie, lakini nakusubirini. Kwa hiyo fatwa hiyo ni fatwa sahihi na ni katika fatawa za mwisho. Anayesema kwamba hii fatwa sio ya mwisho bali imefutwa, atuletee tarehe za fatawa hiyo iliyokuja kufuta ilitoka mwaka gani, tarehe ngapi? Na hiyo ambayo imefutwa ilitoka mwaka gani, tarehe ngapi? Inawezekana msijui, lakini hapa zipo na wasubiri. Ndugu zangu, hawa watu kama nilivyowahi kusema tukiwa pale Madina, haya wanayoyadai Katika kasoro zinazopatikana ndani ya kundi la dawa na tablighi, haya ni madai tu, hayana lengo la kurekebisha ili kuboresha. Tushirikiane, tufanye kazi ya dawa kwa pamoja. Hayana lengo hilo. Dosari zinazotolewa, kasoro zinazotolewa, lengo lake kubwa ni kutaka kuhakikisha hii kazi inakufa, haifanyiki. Kwa hiyo anakuwa kama mtu anayekata mti, anauanza kukata kidogo kidogo, matawi ya pembeni, matawi ya pembeni, mpaka kinabaki kigogo, anakuja anakimalizia. Leo atasema siku tatu, kesho atasema jaula, kesho kuta ukiwabana kwenye jaula wanakimbilia huku, wakimbilia huku, wanakimbilia huku. Mwisho yote ni kwamba hawa hawana lengo jema la kutaka labda kurekebisha kasoro, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Hawana lengo hilo. Lengo lao ni kutaka kubeba kundi, ni kutaka kuwapoteza watu, ni kutaka kuiua hii kazi isifanyike, wakijificha kwenye kichaka cha usalafi. Usalafi nasema ni kweli, huu mnaofanya ni kweli usalafi, lakini usalafi umegawanyika katika maeneo makubwa mawili. Usalafi kwa maana ya kuwafata waliopita umegawanyika katika maeneo makubwa mawili. Kuwafata waliopita kwa maana ya kufuata mienendo ya wema waliopita, na usalafi kwa maana nyingine kufuata washenzi na waovu waliopita. Kwa hiyo unaweza ukawa salafi, lakini ukawa ni salafi ambaye unafata menendo ya washenzi, menendo ya kina Firauni, menendo ya kina Abu Jahali, sio menendo ya kina Abu Bakari, sio menendo ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hawa wote hawa wanaweza wakawa ni masalafi, salafi saleh na salafi alkhabithi, masalafi makhabithi. Sasa tukiwatazama, tukiwaangalia huu mwenendo wa kupita walikopita watu wa dawa, kuwaambia watu, kuwaita kwa Allah, na nyie mkapita mkawaambia msiwasikilize. Tukiutizama huu mwenendo mnaokwenda nao, tunawaona masalafi makhabithi walikuwa nao. Huu ni mwenendo walikuwa nao Abu Jahali, ni mwenendo katika vitabu vya sira hauna, yani uko wazi, unajulikana. Abu Jahali ndio ulikuwa mwenendo wake huu, akina Abu Lahabi walikuwa mwenendo wake huu. Pale alipokanyaga mtume na wao walikanyaga, wakawaambia watu msimsikilize, mzushi, kafiri. Manake kikwa enzi zile ukiitwa sabi maana yake ni kafiri, umekufuru miungo ile uliyoikuta. Sasa tunasema huu ni usalafi, lakini watu hawafati masalafi saleh, masalafi alkhabithi, misalafi ile mishenzi miovu, akina Abu Jahali. Huu ndio ulikuwa mwenendo wao na si vinginevyo. Sasa endeleeni kuwafata wabaya waliopita, na sie tutafanya jitihada ya kuwafata wema waliopita. Alafu siku ya mwisho tutakuja kuonana katika mahakama ya Allah, kitaeleweka nani alikuwa katika njia ya sawa sawa. Lakini kwa hapa sasa tulipo, mnachokitamani kamwe hakitatokea, hakuna atakayerudi nyuma, bali vitimbi vyenu sisi tunavichukulia ni vile vile ambavyo mtume alikutana navyo kwa kina Abu Jahali, Musa alikutana navyo kwa Firauni, na wengineo. Lakini tutasimama imara na tunamuomba Allah tabaraka wa taala atuwafikishe katika hilo. Kwa hiyo hii ni tanbihi kwanza nilikuwa ninawapa kwamba hawa jamaa muwaelewe, muwatambue, hawana malengo mazuri. Hakuna jema lolote litakalofanywa na mtu wa tablighi salafi huyu au huyu salafi alkhabithi akakubali, akalikubali, akalipenda, akalitia katika matendo. Hakuna. Katika huu mtabu unaitwa Alqaulu Albalighi Fi ta'dhiri min jamaati tabligh. Huu mtabu kila siku nasema huu bwana sitaki hata kuutoa kuununua kabisa, nitabaki nao wa photocopy hivi hivi kwa sababu ya ule upuuzi upuuzi mwingi na umbea umbea uliojaa humu ndani. Hii wanakwambia wenyewe nondo hii, nondo hii, nondo wapi wewe? Kama nondo hii, nondo ya mbao hii, sio ya chuma ndugu yangu. Katika huu mtabu huyu jamaa huyu shekhe amepinga yani kila kinachofanywa na jamaa tabligh. Mpaka sehemu moja anaipinga swala, anaambia hivi, hawa lakini wanaswali, wanajitahidi, wanaswali kwa unyenyekevu. Akaambia hapana, ndio wanaswali, lakini swala yenyewe hakuna elimu ndani yake. Yani chochote kitakachosemwa kizuri kinachofanywa na tablighi huyu, yani ni kukanyaga tu, ni kukanyaga tu. Maanake unajua nyinyi inawezekana hamuelewi ya jamaa. Mimi nawaelewa. Nawaelewa kweli kweli, hamuwaelewi. Naona toka saa 10 hapa kidogo mnaanza kupatapata picha kwamba nini kinaendelea. Sasa we mtu anakwenda anafikia hatua anakwambia hawa watu kazi yao ni kulialia tu, wanalialia tu. Hivi wewe ndugu yangu, hiyo chuki uliyokuwa nayo ya hii kazi, ya hii dawa, ndio inakufikisha hatua mpaka unayakejeli matendo ambayo yamethibiti kuwa aliwahi kuyafanya mtume wetu Muhammad. Mara ngapi mtume alikuwa analia? Mtume amelia ndani ya sala, mtume amelia kwa sababu ya kusomewa Qur'ani, mtume amelia, maswahaba amelia, Abu Bakar anasalisha analia, kifua chake kinaunguruma kama chungu jikoni kwa sababu ya hofu ya Allah tabaraka wa taala. Ndani ya Riyadhu Salihina kuna mlango mzima unaelezea albuqa'u min khashyatillah, kulia kwa ajili ya hofu ya Allah tabaraka wa taala. Basi hata hilo maadamu limefanywa na mtu wa tablighi, linataka kutafutiwa kejeli, linataka kutafutiwa dosari. Wewe hili jambo kawahi kufanya mtume wako Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, basi hata hilo pia linatiliwa kejeli. Imamu anasimama anazima taa, tulikuwa tunaliaga kama hivi, anajiliza mbele za watu, anafanya kejeli tena wanalia kwa ajili gani? Tumlilieni Allah. Amiri anamwambia tumlilieni Allah. Imam unazima taa msikitini, unafanya kejeli kwa matendo ambayo amewahi kuyafanya mtume wako, eti kisa tu limefanywa na mtu wa tablighi. Kufanya istihzai na chochote ambacho kimethibiti kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad, hili jambo linaweza kumtia mtu kwenye ukafiri. Sasa kila kinachofanywa shekhe, kila yani humu ndani hakuna lolote ambalo limefanywa na watu wa tablighi likasemwa vizuri kwamba hili bwana mashallah, hakuna. Kwa hiyo mjue kabisa kwamba hilo ndilo lengo walilokuwa nalo na ni lengo baya. Lazima tusimame kwa uwezo wake Allah, tushirikiane, tupambane kwa hoja,